Yes bana, ni wakati mwingine tena tunarudi kwenye kipindi cha Makavu Live na uko na mimi Uncle G, lakini pia niko na Mwafrika ambaye ni mchambuzi wa masuala ya burudani na michezo, na leo tuko kwenye burudani zaidi. Leo tunazungumzia masuala mazima ya burudani ama masuala mazima ya vipaji wilayani Ngara. Mwafrika, twende moja kwa moja.
Yes, asante Uncle G. Swala zima la burudani wilayani Ngara, kwanza niseme ni kama inasikitisha. Inasikitisha kwa sababu kwa vipaji vya wasanii wa kuimba, hususan kwenye hizo burudani kuimba, wapo wengi sana. Lakini ukija kwenye upande wa waigizaji wapo wengi sana na wana vipaji vikubwa sana. Lakini kinachokosekana ni uongozi wenye tija na uongozi bora kwenye upande mzima wa burudani, kwa sababu wasanii wa wilayani Ngara wanatambulika kipindi cha kampeni ama matukio. Mfano, ukisikia kiongozi fulani wa chama fulani, hususan chama tawala kwa huku Ngara, unaona labda anaenda sehemu fulani labda kuzindua au kuongea, unaona wasanii hao wapo ndani ya jezi uzi wa kijani wanazurura nini, nao sijajua labda wanalipwa au ni vipi, lakini wanatambulika humo. Kukiwa na issue fulani kipindi cha kampeni ndio wanajulikana, lakini ikifika kwenye wakati wa kuwapigania sasa wasanii kama wasanii watambulike wilayani Ngara kwenye issue nzima ya burudani, namaanisha wasanii wa kuimba hapa au wa kuigiza, inakuwa ni ngumu sana.
Kwani shirikisho la wasanii Ngara linawasaidiaje wasanii?
Na binafsi bwana, mimi unajua sitaki kuwa mnafiki. Viongozi wa shirikisho la wasanii wilayani Ngara mimi kwanza nawafahamu, na sijui niseme nawafahamu au nawajua, yote ni sawa.
Vyovyote.
Nawafahamu na ambao ni watu ambao sijui nizungumzeje kwenye issue nzima ya shirikisho. Kwanza nisitaje mtu, mimi nitaje shirikisho. Shirikisho kwenye kuwasaidia mimi binafsi sioni. Sana sana shirikisho inakuwa labda wanakwambia wao wanachofanya ni labda kuangalia labda kuna sehemu fulani kuna wasanii, labda sehemu fulani labda Ngara au Kabanga au Rulenge kuna wasanii fulani basi, lakini kusema inawasaidia labda kwa kitu chochote mimi sioni. Na wasanii hawahitaji kupewa pesa, si ndio? Sio kwamba wanahitaji pesa ili waende, wanachohitaji wao ni sapoti, sapoti kutoka pia kwa viongozi. Tunaambiwa kipindi cha kampeni hapa, kiongozi wa jimbo hili aliahidi kwamba kutakuwa na studio ambao wasanii wataenda kurekodi, sijui ni bure ama watachangia kiasi chochote, mimi sifahamu hilo, lakini waliambiwa hivyo. Lakini mpaka sasa hivi ukiangalia, ukisikiliza baadhi ya audio ambazo wenyewe wanajikomba komba, wanatafuta vihela vyao wanapopajua ili kufanya angalau pia hata ukiangalia hizo nyimbo hawafiki mbali, unasikiliza unaona maproducer ni wengine na studio ni nyingine, ni hizi ambazo kuna mtu tukaamua tu chumbani kwake kapata kamaiki na nini kaweka. Lakini kuna wengine wana studio kubwa lakini ni binafsi, unakuta na wale wanafanya biashara ni pesa kubwa. Kwa hiyo kwenye swala zima la sanaa wilayani Ngara, hususan kwenye burudani bwana, iko chini sana, kwa sababu
Na vipi kuhusu maigizo?
maigizo, kwenye maigizo da sasa ndugu yangu huko ndo pasua kichwa, kwa sababu tangu nifike hapa nasikia tu kulikuwa sijui na kikundi sijui kinaitwa Ngara Sanaa sijui nini, walitoaga movie moja ninavyosikia, lakini mpaka sasa ukiangalia wasanii waliparaganyika kwa sababu zao wenyewe wanazokwambia mara hivi mara huyu hivi. Lakini upande wa wasanii wapo, na kuna vijana ambao hata mimi nawafahamu wanaigiza, wapo Kabanga hapa wana vipaji, wapo pia wilaya nzima pia wapo wanaoigiza, lakini wanakosa muongozo, wanaendaje? Kwa sababu unajua wilaya ya Ngara ni wilaya ambayo kwanza ina fursa, ipo mpakani, ina mpaka wa Burundi na wa Rwanda, umeona. Kwa hiyo kama angalau wangepata support hapa, basi wangepata kufanya show nje ya wilaya hii, kutoka nje ya nchi, labda kwenda Rwanda au Burundi. Na nchi kama hizi Burundi na Rwanda wanapenda sana burudani. Tunaona
Tunaona kina Kicheche ndo wanakuja Muinga hapo, lakini kuona wasanii wa Ngara wakivuka kwenda tu Muinga hapa ni changamoto.
ya ni changamoto, lakini labda niseme ukiachana na viongozi hapa kuna issue nzima ya afisa utamaduni yupo hapa wilayani Ngara, naye kwenye utamaduni naye anahusika kwenye mambo pia ya burudani. Unajua kuna watu au kuna baadhi ya viongozi wamekuwa wakionekana kwenye kuchukua maokoto kuliko kwenye kusaidia watu kupata maokoto. Wapo, yani badala asaidie watu wapate maokoto, yeye yupo kwenye kuchukua maokoto. Ukitaka kufanya kitu, yani ukitaka, yani Uniamini mimi Anko G, ukitaka kujua kwenye issue nzima ya burudani wanahitaji maokoto kuliko kutafuta wewe kukupa maokoto, wewe tafuta kuanzisha kitu tu. Angawa sanaa utasikia tu kalipie hela pale, kalipie hela kule, lakini namna gani wanatengeneza mazingira hawa watu wapate mpaka hizo hela za kulipia haipo.
Kinachohusiana na sanaa.
Mfano leo hii kwenye burudani, ukienda kwenye maharusi na sherehe mbalimbali utasikiliza nyimbo ni za Kirundi, alafu watu wanakwambia sikiliza nyimbo sasa waangaza tu, sikiliza nyimbo za Kiangaza. Ukisikiliza unasikia nyimbo za Kirundi zimeimbwa na Warundi. Sasa unajiuliza hawa huyu afisa utamaduni au watu viongozi wa mambo ya utamaduni na burudani sanaa huku Ngara wanafanya kazi gani? Kwa nini wasiangalie namna ya kukomboa hii issue? Ukizungumzia watu kama Wahaya, ukisema nyimbo za Wahaya unasikia kabisa Saida Karoli, Wasukuma, Wagogo, yani asilimia kubwa ukiambiwa hapo unasikia nyimbo zao.
Wasukuma, Wachaga,
Niambie nyimbo za Waangaza utasikiliza tu hapa mwili si nyimbo, yani nyimbo sio za hapa, ndio lugha inaendana, lakini sio wa hapa. Ameimba Mrundi huko ambaye unazidi kumtangaza, lakini humsaidii msanii wa hapa. Lakini na viongozi wapo wamekaa tu, hatujui labda wana mipango yao mingine au wana kazi yao nyingine kwenye burudani, lakini sana sana ukisikia Mwenge ndio utaona sasa
tunakesha kwenye mwenge.
kwenye Mwenge tunakesha, ndo wanahangaika huko, sijui tu au lugha yangu nani tuseme kama nilichozungumza mwanzo, wapo watu kwenye maokoto, kwenye kukutafutia maokoto ni ngumu, ila kwenye kuja kuchukua maokoto yako ni rahisi sana, ni jambo jepesi sana kuja kuchukua maokoto yako. Kwa hiyo tuseme tu kwa viongozi wanatakiwa wabadilike ili sanaa iendelee. Wasanii Ngara wapo, wa kuimba, wa kuigiza wapo, hata wanaopiga ngoma wa sanaa hizi za nini za kiasili pia wapo, lakini nani ambaye anasimamia ili hawa watu waende vizuri? Na viongozi wapo kama shirikisho la sanaa wapo, kuna kiongozi hapa, kuna sijui Bagege, sijui kuna nasikia hata kuna Mwalimu Dedu pia. Mimi nawafahamu hao ndo viongozi. Basi waangalie namna gani wanafanya ili kutoa hii aibu kwenye maharusi, kwenda unasikiliza nyimbo za Warundi alafu unaambiwa za Kiangaza, lakini vile kuwainua, kwa sababu msanii akiinuka hapa Ngara basi anakuwa anaweza kusaidia na wengine. Mfano Diamond ameinuka, Diamond hajazaliwa Kigoma, lakini anasema yeye asili yake Kigoma. Amewainua pia baadhi ya watu wa Kigoma, wamepata ile hamasa kwamba Diamond katoka, na wao wanakuwa na nguvu, umeona? Kwa hiyo issue ni kwamba Ngara anatakiwa sanaa iangaliwe kwa jicho lingine na viongozi hata wa kisiasa hawa waliopo leo hii waache kuwatumia tu kwenye kampeni. Kampeni zinakuja, utaniambia mimi, utaona tu wasanii wanavyotumika, na zikiisha ni kama Big G tu, imeisha utamu, basi watu wanaendelea na mambo yao.
Naamini umemaliza.
Mimi nishamaliza.
Nikushukuru sana Mwafrika, lakini nikushukuru pia mtazamaji wa Simamia TV kwa kipindi hiki cha Makavu Live katika siku ya leo. Naamini umepata ujumbe, kama unakuhusu basi angalia jinsi gani ya kurekebisha, na hiyo ndio kazi yetu sisi, tunakuonesha afu wewe unafanya.